بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hii qaida tumewahi kuisomesha katika semina kadhaa hapa kwetu msikitini na misikiti au na sehemu nyinginezo, na mara nyingi tushaizungumzia kuhusu qaida an-nuraniya ambayo imeandikwa na Sheikh Nur Muhammad Haqqani rahmatullahi ta'ala alayhi, na tukataja mara nyingi sababu zilizotupelekea sisi kuisoma al-qaida an-nuraniya. Miongoni mwa sababu ambazo zatupelekea sisi kuisoma al-qaida an-nuraniya, mwanzo ajulikana mwandishi ni nani, mwandishi wa hii qaida ajulikana ni nani, kinyume na baadhi ya qaida nyingine ambazo zasomeshwa ambazo zimesaidia watu kwa kweli, lakini hawajulikani wale waandishi ni kina nani. Na ni muhimu sana katika kitabu chochote unachokisoma awe ajulikana ile mwandishi ni nani. Kadhalika alqaida an-nuraniya imeandikwa kwa kifupi sana, pamoja na kuwa imegusa kila sehemu ambayo yahitajika kujulikana kwa msomi wa Qur'an. Pamoja na ufupi wake, hii qaida na ni ndogo, lakini imekusanya mambo yote anayohitaji msomaji Qur'ani kuyajua. Bimaana hii qaida ukiifahamu biidhnillah ta'ala, sehemu yoyote ya Qur'an kwa uwezo wa Allah haitakusumbua wewe kusoma. Kwa hivyo waweza kuisoma hii qaida. Ukishamaliza hii qaida ukiwa umeifahamu vizuri, basi waweza kuisoma Qur'ani sehemu yoyote ili bila matatizo yoyote biidhnillah ta'ala. Kadhalika hii alqaida an-nuraniya ukiitizama vizuri utakuta kuwa imeandikwa kulingana na mashaf inayotengenezwa Madina katika Majma' al-Malik Fahd, ambao ndio msahafu ulioenea zaidi ulimwenguni. Sasa hii qaida ukiitizama utakuta kuwa namna ilivyowekwa imewekwa kulingana na ule msahafu ambao umeenea kila mahali unaotengezwa Madina. Kwa hivyo anayesoma hii qaida itakuwa ni sahali kwake yeye kusoma msahafu ambao umetolewa na Majma' al-Malik Fahd, ambao ndio msahafu ulioenea ulimwenguni. Tayib, tutasoma kwa pamoja, yani bimaana mimi nitasoma na nyinyi mtafuatiliza. Mwanzo hapa kuna ad-darsu al-awwal ambao ni hurufu al-hijai al-mufrada. Hurufu al-hijai al-mufrada ni kama kwa Kiingereza kusema zile alphabets A B C D, sio? Katika Kiarabu kuna alif ba ta mpaka mwisho. Hapa cha zaidi ambacho afundishwa mwanafunzi ni namna gani atakikana atamke hizi herufi, namna gani atakikana atamke hizi herufi. Pia ajue kutofautisha baina hizi herufi, kuwa akitajiwa alif ajue alif yaandikwa vipi, na ba ajue ba yaandikwa vipi, ta ajue ta yaandikwa vipi, wa hakadha. Kile ambacho nitakiomba ni kuwa wakati wasoma hii qaida lazima kidole chako kiwepo pale mahali unapopasoma. Kwa usiangalie kulia wala kushoto. Mtu akisimama macho yote yamwangalia mpaka apite, yani kama kutaganyizwa kitu hivi. Kisha akikaa yuangaliwa mpaka yakaa, hiyo wacha sasa. Sasa kidole chako kwenye nini? Qaida. Nyosha kwenye qaida. Ukisoma alif kidole chako kwenye nini? Kwenye alif pale pale. Ukifanya hivyo inshallah utafaidika, sababu hapo ndio akili yako itakuwa iko hapa mwanzo mpaka mwisho. Jambo lingine, usimize zile herufi, tamka kwa kufungua mdomo, tamka kwa kufungua mdomo ndio ili uweze kutamka zile herufi sawa sawa. Kwa hivyo usione kuwa wenzako wasoma basi ile sauti iko juu, kwa hivyo mimi nitadandia bogi, yani nitakuwa mimi nasoma polepole, wenzangu watasaidia kusukuma mwalimu ili mradi aone kuwa watu wamesoma. Wewe usiwe hivyo.
Ili ufaidike ni lazima ufungue mdomo wako wakati unafanya nini, unaposoma. Tumeelewana? Tayeb.